Kanisa ni mahali wanapokusanyika waongofu, ndio maana yake. Watu ambao tumetafutwa huko tukakuta tunatenda dhambi, tukaambiwa jamani, ongokeni. Kuongoka maana yake nini? Acha dhambi, mgeukie Mungu, acha ya dunia, fuata ya Mungu. Kile kitendo ndio kinaitwa kuongoka, kutubu, kuacha dhambi. Sasa kwa kanuni hiyo hiyo ya Yesu kuambia Mafarisayo, anamaanisha kwamba dini yoyote ile mnayoiona watu wanakusanywa kutoka kwenye viunga, alafu kule ndani wanaendelea kuwa watenda dhambi mara mbili zaidi. Hiyo sio dini. Kanuni, watu wanatakiwa waongoke, alafu wafanywe kuwa wakwenda wapi? Mbinguni. Ndio kanuni. Unatakiwa tukuchomoe huko kwenye dhambi, ukija hapa tukunyoshe, unyoke, ili uende wapi? Mbinguni. Sasa kwa kumalizia, ukitaka kwenda mbinguni, kanuni lazima ufe kwenye vitu vya dunia, uwe mnyenyekevu. Ukiangalia watu wanavyohangaika huku, wanahangaika na mapepo, wanateswa na dhambi. Sasa hivi mna celebrate. Unajua kuna vitu mimi kanisani, mimi wanaofahamu, nilikataga mambo ya kusifu sifu, sijui kudansi kanisani, nilikataga kwa sababu hiyo moja. Mnaopata muda wapi wa kuserebuka wakati walevi wako kwenye ulevi? Mimi nashauri ni kuabudu, kuomba neno. Sawa? Kule walianza kunilaumu, mama mchungaji ni shahidi. Yaani mchungaji kaondoa sifa. Yaani wakati kuna watu wanapenda kucheza, wamchezee Bwana. Waliokuwa wanasema wenyewe hivyo wote ni baadaye nakuja kutafuta wazinzi. Pumbavu kweli. Wanaishi mwilini. Hii ni siri ninayokuambia. Sikiliza. Chochote kile mnachokifanya ufalume wa kuzimu hautikisiki. Acheni hicho. Acheni. Mnachokifanya mashetani hayakimbii, acheni. Sasa nitafutie kanisa hapa ambalo wanasifu mapepo yanatoka. Uniletee. Niletee tu. Niambie mchungaji, nimeenda ili kanisa nikakuta wanasifu, mapepo yakawa yanatoka. Uniletee hilo kanisa. Na mimi Jumapili tutaanza kusifu na kucheza na kudansi. Lakini kama mapepo hayatoki, tutafanya kile ambacho mapepo yanatoka kuzimu, tunaiharibu. Tutashinda vita. Sawa? Kwenda mbinguni ni ngumu. Alafu watu hawaelewagi. Ukienda jeshini maana yake umeamua kuwa mwanajeshi. Na ukisha fika pale kambini, wewe unakaribishwa na mazoezi ya kuondoa uraia. Hivi mnaelewa? Cha kwanza unaondolewa uraia, umama mama. Wanakuondolea ule utepetepe kwanza. Hivi unaelewa mazoezi yake? Unaelewa? Yeah. Nenda katafute story za jeshini. Unaweza ukafika tu pale kambini tu. Ile yani unasajiliwa tu. Mpaka jina lako likaandikwe. Umelia, umekata tamaa, ukasema ngoja nirudi na nyumbani. Yaani ile tu umefika tu pale na mizigo yako. Kwanza ile umefika. Naambia we, hapa ni wapi? Unakuja unate, haya na mizigo yako chini, kichura. Hapo hapo. Hapo hapo una nywele, unaambia, umekujaje na nywele za hivi? Wanamwagia matope. Wanaanza kukukoa. Un, yani wanakukera, wanakukera. Alafu baadaye ndo anakuambia unaitwa nani? Fulani. Unajibuje? Haya, kichura hapa mpaka kule. Ukirudi zoezi tu la kuandikishwa, unaweza ukapiga kwata ya masaa 3. Ulishalia mpaka pasa unatamani msiniandike jina. Sikiliza niwaambie, Kwenda mbinguni na kwenyewe ni hivyo. Ule ujinga wa kuja kanisani bado mnatakiwa muendelee kukaa na vya dunia, acheni. Ukiamua kwenda mbinguni, umeamua kwenda sehemu ambayo Biblia inasema sio rahisi watu kwenda. Sio rahisi. Sio mimi nasema, Yesu anaulizwa. Kwa hiyo Yesu, hem tafuteni hilo andiko. Maana watu wanaanza kuona. Wanadhania mchungaji sasa anafanya mbingu iwe ngumu. Tena mimi sijaifanya kuwa ngumu kama alivyoifanya Yesu. Kwa sababu hapa tukisema tuangalie yote Yesu aliyosema, utafika mahali utasema ah. Andiko la kwanza, Mathayo 7:14. Sio mimi nasema. Yaani ujue kabisa mbinguni wanaoenda kwanza ni watu gani na ni idadi ipi. Na wewe ujipange. Mathayo 7:14. Cha kwanza kabisa ni bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Ni wengi, ni wengi wanaenda kila mtu anayevaa suruale, anaye sijui suka nini nini, wanaenda mbinguni ni wangapi? Mathayo 22:14. Andiko la pili. Usizanie ni mimi nasema eh? Mathayo 22:14. Biblia inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Wanaopokea injili wanakuja makanisani ni wengi, ila watakaofanikiwa kuwa na vigezo vya kuikwepa jehanamu ni wachache. Walioamua kukaa chini wakasoma Biblia. Yaani sikiliza, ukifanya maamuzi ya kwenda mbinguni, acha mbwembwe, jua vigezo vyake alafu acha mbwembwe. Kwa nini? Ukienda mahali wanalisha nguruwe, huwezi ukakataa kuvaa mabuti. Vaa buti, vaa kombati refu, vaa na kofia, hata kama ni la kizee utavaa. Kwa nini? Umekubali kazi ya kulisha nguruwe. Mkija mkitaka kwenda mbinguni pia kubalini masharti yake. Usivae hivi, sawa. Vaa hivi, manguo ya hivi, vaa ili uende tu mbinguni. Ni wa kisasa sasa bwana. Sasa hivi kanisani wanaenda na masuruale, sijui nini, sijui nini. Siku moja tuko Korea na mke wangu tumekaa, nilikuwa nafundisha Sunday school ya watoto kule. Nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Sasa tukienda ibadani tunaenda mapema, tunaanzia na ibada ya watoto, tukitoka watoto tunaenda ibada kubwa. Mke wangu akaniuliza swali. Akanikuta nimekaa, alafu hapa kuna kabinti kamekaa, alafu pembeni akakaa yeye. Kale kabinti kamevaa nguo imeishia hapa. Kamevaa, yani tuseme chupi ya jinzi. Unajua kuna chupi ya jinzi na ya mpira. Sasa kamevaa chupi ya jinzi. Kamekaa hapo. Kana miaka kama 16, 17. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie," yeye atajibu kuwaambia, "Siwajui mtokako." Hivyo najua mtu wewe huwezi ukashindwa kumjua mtoto wako, kwa sababu mtoto wako anakufanania. Sikiliza, hakuna mtoto asiyefanana na baba yake wala mama yake, hayupo. Hii ni nakwambia wewe kabishe kafanyeje, lakini mimi nakwambia weka muhuri, amini maneno yangu. Hakuna mtoto asiyefanana na wazazi wake, hayupo. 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 Yani narudia tena. Kuna mtu anasema, mimi watoto wangu bwana wanajua walikofanana.
Hayupo. Ukiona mtoto ni mvuta bangi, basi ndani yako kuna mbegu ya kuvuta bangi, ila tu haijaonekana. Anakufanania wewe. Yaani ndio maana ukitaka kumsaidia mtoto, unachokiona kwa mtoto kuna somewhere kiko ndani yako. Wewe anza kudili na wewe. Hiyo mnanielewa eh? Hakuna mtoto asiyekuwa na nini? Na asili ya baba yake. Na Mungu atawakataa watu kwa sababu hawana asili ya baba yao. Ndio maana niliwaambia Yesu anaweza akasuka rasta, akaanza akafunya manywele hivi, alafu akapita mtaani. Yesu anaweza akaweka tattoo. Leo wahubiri wa leo wana tattoo. Na anakuja amevaa kabisa, amekunja na hivi. Tattoo iko hapo. You know Jesus is good. Ni pepo lingine lililokuja na jina la Yesu tu hilo. You see my tattoo here, I love Jesus. Nyie hamjui kama Yesu wengine wapo, hata ba Yesu alikuwepo. Naye alikuwa ni Yesu. Hata Yesu alikuwa anaitwa Yusto alikuweko, naye ni Yesu. Ukitaka kwenda mbinguni, huo ndio ushauri wangu. Ukitaka kwenda jehanam, njia ni pana. Relax. Kila kikitokezea kitu we daka, enjoy, furahi. Mungu kakupa kuchagua. Sawa eh? Kakupa kuchagua. Yaani hiyo yenyewe, yani nakwambia kweli kweli kabisa. Mungu kakupa kuchagua. Na mimi sikulazimishi. Ndio maana siku nikikuita, swali la kwanza kukuuliza, unaenda mbinguni au umeshailisha? Yaani ukiona siku nimekuita, nimekuona sikuelewelewe, ndio swali la kwanza kukuuliza. Na wewe utatakiwa kunijibu hivyo hivyo. Ah, nimeshailisha. Ah, sawa. Kama umeshailisha basi nisikuone tu kanisani. Uwe na maisha mema. Tumemalizana. Sawa eh? Lakini ukisema tunaenda mbinguni, hapo hapo naweza kukwambia ehe, hii umetoa wapi? Na hii umetoa wapi? Andiko, hem niletee andiko. Andiko. Ndio maana msome Biblia, nitakuuliza umeitoa wapi? Uniletee andiko. Nampenda kijana mmoja hivi, mtafute YouTube, anaitwa Daniel Joshua. Daniel Joshua. Kwa umri wake mimi ni mkubwa kwake. Ni kijana mdogo, ana kanisa kubwa sana Dar es Salaam. Yule kijana ni mkali kweli kweli, afu ana kanisa kubwa. Maana kuna watu wanaweza wakaja, mchungaji umekuwa mkali sana, watu watakimbia kanisani. Huyo ni wakuzimu tu. Huyo ni wakuzimu. Sawa sawa eh? Siku nimeenda tu kutembea kule mchungaji, siku hiyo hiyo aliwaka. Akasema kwanza kuna watu hapa wanaondoka. Haipiti siku kadhaa wanaondoka. Wakiondoka kanisa litakuwa. Maana wanamsaidia shetani kazi. Na Mungu kanionyesha anawatandika wanaondoka. Akasimama mke wake akatoa masharti ya kanisa. Akasema kanisa letu masharti Mungu alitoa ni haya. Ukija hapa uokoke kweli kweli. La kwanza. Akatoa na mengine ni masharti kweli kweli, na kanisa limejaa hivi. Sawa eh? Hii ni kazi ya Mungu, haikuzwi kwa siasa, inakuzwa kwa mimi kusimama na kweli ya Mungu. Wewe unatakiwa kwenda mbinguni. Si ukienda mbinguni utanipenda tu. Utanipenda tu. Wazazi wenye akili wanajua mtoto mlee kwa kumdekesha. Utaona. Utaona. Siku akimchoma moto unaona hapo ndio utaelewa. Mwanangu nilikupenda. Anachoma moto. Mtoto kama akiiba 50, shika, piga. Yaani dunda kweli kweli. Hivi mnaelewa? Acha kulea watoto kwa kubembeleza. Chapa mtoto, piga. Akienda kwa baba teke, akirudi kwa baba mama kofi. Anakosa kukimbilia, anachojua hapa ni kunyooka tu. Alafu akisha kuwa mkubwa akafanikiwa, unamwita unamwambia, unakumbuka kile kipigo kilikufanya una akili leo. Leo hii kanisani ni kubembelezana tu, bembelezana tu. Hakuna utaki, ondoka. Unataka kuwepo kanisani, nyoka. Sawa sawa eh? Nyoka.
Nyoka, mimi nakuokoa na kuzimu. Narudia, nakuokoa na kuzimu. Nyie watu mkienda shule mnaendaga field. Jamani, hakuna field ya kwenda jehanamu eti, haipo. Wanaambia watu, ingekuwa laiti Mungu anatupeleka jehanamu, tunaona kidogo tunarudi, huenda tungenyooka. Sasa shida ya maisha yamefungwa, hakuna field, hakuna practical. Ni haya maisha yanayokufundisha nilikuwa tu practice kwa matendo. Sawa eh? Unyoke basi, kwa sababu siku field yako itakuwa ni either umekosea, umefeli, jehanamu. Walioenda kule, sikiliza shuhuda za kina Moses. Anakuambia Moses Kulola, mama yake alikuwa mweupe, Msukuma mweupe, white. Akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, mama yangu alikuwa anavuta ugolo, nimemhubiri asikii, na nimejaribu kila mbinu amekataa, sasa amekufa. Nachotamani kujua alitubu au alikufaga akiwa dhambini. Akaomba, akaomba, akafunga, akaomba, akaomba. Siku moja Mungu akamwambia, don't worry, kwa kuwa umeomba jambo gumu ambalo siwezi nikakuonyesha, litakuumiza sana, lakini acha nikujibu, twende nikupeleke kamwone mamako alipo. Wakatelemka sehemu. Ukisikia kuzimu sio mchezo. Ni sehemu ina giza kubwa, ina moshi mwingi, lakini moto hakuna. Joto lililoko kule na namna watu wanavungua kwa lile joto, kuna harufu mbaya ambayo haipo duniani. Wakaanza kwenda kule, harufu mbaya, akaanza kutetemeka. Yesu ananipeleka wapi? Akamwambia umeshaomba, inabidi nikupeleke. Akampeleka, akamkuta mama yake aliyekuwa white, akatokezea kule alikokuwa. Alivyotoka, Yesu anamwambia huyo ndio mama yako, ni mweusi, ni kiumbe cha ajabu kisicho na shepu, kilichoteswa kikateswa kikateswa, hakina sura ya kutambulika milele. Moses akauliza akasema, Yesu, huyo sio mamangu. Mamangu alikuwa mweupe, mamangu alikuwa mzuri hivi, mamangu gani? Sasa wale wa kuzimu wanawafahamu watu. Akaanza kuita Moses, mwanangu, ni mimi nilikataaga kuacha ugolo, sasa leo niko hapa, sijui hata natokaje. Moses Kulola alivyotoka kuzimu, alianza kuwa anahubiri Injili, ameweka sanduku kichwani, anatembea kwa mguu, ana hasira, anaambia Mungu, kule nilikwenda asiende hata huyo. Ndio maana sikiliza Injili ya Moses, mara nyingi akiwa madhabahuni alikuwa analia, analia, anataka uache dhambi. Yule mzee hakuwahi kumhubiria mtu kupata magari, hakuwahi kumhubiria mtu kupata maisha mazuri hata siku moja. Kilio chake watu waache dhambi, watu wakae na Yesu, watu waende mbinguni. Sasa mimi sijawahi kwenda, sipajui, nasikiliza tu, lakini kwenye Biblia pia naisoma. Yule jamaa aliyekuwa anatamani hata tone la maji, unafikiri ulimi ulikuwa wapi? Jaribu tu kufikiria tone la maji, hiyo kiu ambayo mtu anahitaji hata tone la maji. Haya maji unaokunywa hapa yasikufanye uende jehanamu. Haya maji unaokunywa, chakula unachokula kisikufanye uende jehanamu. Kule utahitaji hata tone la maji na hutaliona, hutaliona. Yesu alisema hata tone la maji. Lakini yule Lazaro aliyeteseka, aliamua kuumia, kuwa cha ajabu duniani, kule alikokuwa, maandiko yanasemaje? Ana maji ya kutosha, furaha ya milele. Anaomba yule, anamwambia, mwambie huyo Lazaro huyo, angalau hata tone basi, hata kama ni mchoyo kuliko wanadamu wote duniani, basi aache kuwa mchoyo, hata tone la maji. Sikilizeni watu wa Mungu, hii dunia tunayoishi tumepewa nafasi tu ya kutengeneza sehemu mbili, jehanamu au mbinguni. Full stop. Hangaika na yote unaohangaika nayo, lakini mbele kuna moto na kuna mbingu.
Yesu alikufa ili akusaidie, lakini hakusaidii bila kufanya maamuzi. Kaa chini, fanya maamuzi. Ukiamua kwenda jehanamu, na yenyewe ni maamuzi, tunayaheshimu.